Bwana, mambo vipi, mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, Zuchu kwa mara ya kwanza ameweza kujibu, ameweza kureply comment ya shabiki ambayo inamzungumzia Rita. Kwa sababu Rita kiukweli ni moja kati ya mabinti ambao siku ya juzi walishika mitandao kwa skendo ambayo iliweza kutokea kwamba Rita na Diamond Platnumz walikuwa kwenye mahusiano na penzi lao likafa vibaya. Kisa tu Rita alimuomba Diamond kodi, ahadi nyingi Diamond alizitoa kwa Rita, lakini mwisho wa siku Diamond akakimbia akaishia mitini. So Rita akalalamika kweli kweli, akadai kwamba mtu gani wewe na kuona kama shetani, ulitaka kuniharibia maisha yangu, hautaweza. Unataka mimi nidhalilike, ulinitoa nilipokuwa naishi, ukanipangia nyumba, mwisho wa siku umekataa kulipa kodi. Akaongea vitu vingi sana pale. Unaona bwana. Kwa hivyo penzi lilikufa vibaya. Lakini pia Rita alikuwa amebeba ujauzito wa Diamond Platnumz, lakini kwa bahati mbaya ujauzito ule ukaribika ukiwa na miezi mitano. Miezi mitano ni kiumbe kimesha kuwa kabisa hicho. Na kwa mujibu wa Rita ni kwamba ile mimba ilikuwa ni mapacha, walikuwa ni watoto wawili. Sasa kiukweli mwanamke huyu aliweza kuiteka sana mitandao. Sasa Zuchu alikuwa hata siku moja hajawahi kabisa kujihusisha na mambo ya Rita. Unaona bwana, lakini kuna huyu shabiki mmoja anaitwa Mary alikomenti kwa kudai kwamba Zuchu ni mmoja tu, wakimaliza kuchezewa na kodi wananyimwa. Zuchu ni mmoja tu, wakimaliza kuchezewa na kodi wananyimwa. Zuchu akaja akamjibu huyu kwa kumwekea emoji ya kucheka sana. Zuchu akaja akamjibu huyu Mary kwa kumwekea emoji ya kucheka sana. Ameipenda komenti kwamba bwana Zuchu ni mmoja tu, wakimaliza kuchezewa na kodi wananyimwa. Zuchu akacheka kweli kweli. Sasa huyu akaja akasema kwenye kuchekeana vaeni tu, kwamba kwenye kuchezeana vaeni tu condom, ukimwi upo jamani. Akasema kwamba na dawa pia zipo, bora wameze PK. Akasema kwamba na hiyo matumizi kwamba na hivyo matumizi yamepungua nchini, wajitahidi kutumia sana boksi zima. Akasema pia kwamba za kununua ukumbuke Trump kafuta misaada. Dawa ni sasa hivi ni za kununua kwa Trump kafuta misaada. Kwa sababu kwamba you can never advise a woman who is in love. Akasema kwamba ukweli kabisa. Kwa sababu kwamba true kabisa, yani mtu ukiwa in love hata useme nini, anaona unaona wivu. Kwa sababu kwamba true my dear. Tena the one has already in deep dear. Nyie ni mpaka amue mwenyewe kwenye moyo wake akubali. Akasema pia kwamba maana ya umbea ni kuingilia asiyokuhusu, usiriazi wako peleka kwenye vikao vya familia yako usituchoshe. Kwa sababu kwamba ashasahau kuwa anayechezewa ni yeye, maskini ya Mungu, eti anajichekesha. Akasema pia kwamba kachezewa wapi? Kwa sababu kwamba si unaona au uone. Kwa sababu kwamba anayechezewa ni yule anayefichwa wewe. Kwa sababu kwamba unahisi kuoneshwa ndio sio kuchezewa, sio? Kwa sababu kwamba wewe unaonekana huyu Zuchu anakupotezeaga muda wa kumfuatilia kinyama. Kwa sababu kwamba Mondi aliahidi ataoa kabla ya Ramadhani, kwa hiyo tusubiri bado mawiki tu. Kwa sababu kwamba ushawahi ona Diamond kamdhalilisha, kwani anasema kwamba kwani mara ngapi anatangaza kumwacha? Vipi huyo mwenzake kashasemaga kitu? Mara zote Diamond Platnumz waga anakaa kimya na wanarudiana na mpenzi wake. Yakasa kwamba shida Zuchu ni hata mimi nimemzidi kalio, alafu anakaa mdomo sana. Huyu akaja akasema pia kwamba mwenzio na kalio lake kodi kanyimwa na maembe ya buku kanyimwa. Sasa una makalio, unaishi na bodaboda yanakusaidia nini dadangu? Akasema kwamba kwa hiyo una mpango wa kunywa sumu ama? Kwa sababu kwamba utakunywa sumu wewe.
Yakasema pia kwamba Mungu akulinde wewe unayesoma komenti hii. Yakasema kwamba basi hapo mwenyewe kafurahi. Yakaja akasema kwamba kafurahi kweli wakati anayechezewa ni yeye. Yakaja akasema pia kwamba yeye mwenyewe ZUCHU halipiwi kodi, hasa anacheka nini mwenzie? Yakasema kwamba as long as michezo inajenga mwili wala hawana stress. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa anacheka nini yeye, kwani yeye achezewi? Anasema kweli akili ni nywele isee, kila mtu ana zake. Anasema kwamba na hizo nguvu za kucheka anazitoa wapi? Kutwa kutaka ndoa. Phew. Huyu akaja akasema pia kwamba ni vile tu maarufu wanaopitia hali hii wako wengi mno huko mtaani. Yeye ni maini na anatambulika hata asipoolewa, ila hajawahi kukanwa kama wanavyokanwa hao wengine. Kwa sababu kwamba yeye kodi anapewa hadi maembe, ZUCHU anapewa na hafichwi, watu wanajua na si anasema kwamba sio hao takataka wengine. Yakasema pia kwamba huku mitandaoni kila mtu anajifanya sugu, hawezi kuwa king'ang'a kama ZUCHU, lakini niaminini mimi, kwenye maisha yao halisi wanapenda na wanapigwa matukio na hawawezi kumove on. Anasema kwamba kuwa kuna mwingine katuma meseji ya good morning ina wiki imesomwa na haijajibiwa na bado atatuma meseji nyingine. Bwacheni jamani, kitu kinaitwa kupenda. Akasema kwamba good morning da, kwa sababu kwamba alafu anajifanya wao ndio bora zaidi. Kwanza bora hata ZUCHU, wengine tukijua ya kwao. Kwa sababu kwamba sio kwa mwanaume kama DIAMOND, mwanaume wa kukulilia na kumng'ang'ania. Huyu Mondi anasema kwamba sio kwa mwanaume kama DIAMOND, mwanaume wa kukulilia na kumng'ang'ania yupo, ila huyu DIAMOND anachovya chovya sana hadi ukimwi anaweza kukupa.